Balaa lake.
Koni ambayo inaendelea kule dhidi ya Cameroon.
Na hata jana akacheza dhidi ya Morocco. Jana ikabidi awekwe namba 2.
Kwa Pasco, tuwahesabie wachezaji, tuweke listi nzuri tena tusije tukangatangata maneno hapa. Tumeanza na
Nelson Okwa. Alikuwa vizuri sana. Kwa tulianza na Aubin Kramo.
Aubin Kramo, sahihi.
Alikuwa vizuri sana. Akaumia mazoezini.
Sahihi.
Akaenda kwenye papatu papatu kwenye kombe la Muungano kule naye akashindwa kufanya vizuri. Akaja hapo Victor Akpan.
Wa pili huyo.
Akaja Nelson Okwa.
Watatu.
Achana na wale kina, mimi sitaki kuwazungumzia hao kina Funga Funga, Fred Kouablan, sijui kina Jobe, achana wale wa kawaida.
Au tuachane nao. Tunajua wale ambao wamekuja na uwezo mkubwa na wamefeli ni kwa nini?
Yes, wale waliokuja na kafeli. Kina Nelson Okwa nishamtaja, eh?
Watatu huyo. Wanne tumemzungumzia Mdiba.
Haya.
Leonel.
Leonel Mbida Ateba.
Sahihi.
Unaona huyo pia alikuwa vizuri sana.
Sahihi.
Lakini akafeli ndani ya Simba akaondoka zake. Debora Fernandes Mavambo.
Fernandes Mavambo.
Mimi mpaka leo nakumbuka na naumia.
Watano huyo.
Debora Fernandes Mavambo. Mechi yao dhidi ya Simba alicheza mechi yao ya, nakumbuka ilikuwa ni mechi ya Simba Day na timu moja kutoka Rwanda.
Sahihi.
Wale kwetu APR kama sikosei, APR wale, mtanikumbusha hapo chini.
Sahihi.
Jamaa alipiga mti shuti la mbali sana akafunga lile goli.
Sahihi.
Debora Fernandes Mavambo. Hadi watu wa Yanga wakawa wanamtaka, anasema huyu tukimpata. Jamaa alikuwa analainisha pale, anapiga sana pale katikati chini pale, anacheza namba 6 namba 8 zote anachafua sana.
Sahihi. Na taarifa zake tunazipata kwamba anakiwasha huko.
Anafanya balaa kweli kweli huko sasa hivi. Debora Fernandes Mavambo.
Watano huyo.
Yaani Debora ndio kuachwa Simba. Akadorora, akaondoka.
Sahihi.
Valentin Nouma.
Nouma.
Unajua kabisa Zimbwe anaondoka, alafu unakubali tu Valentin Nouma aondoke.
Aondoke, sahihi.
Wangembakisha Valentin Nouma leo, pengine eneo la kushoto pale Mligo na Valente wangesaidia, wangepiga mzigo pale.
Sahihi.
Akaondoka pale. Njoo pale sasa katika eneo la ushambuliaji ndio unapata Leonel Ateba Mbida. Waliondoka wengi sana. Kwa hiyo mifano hiyo inasema nini? Kwamba viongozi thabiti huwezi ukakubali kila mwaka ukasajili wachezaji. Simba sasa hivi list ya wachezaji ambao wamefika na wakaondoka msimu mmoja, ukipiga hesabu tangu wameanza kukosa mataji ya ligi kuu na kukosa mafanikio ya ndani, list inakaribia wachezaji 80.
Ni wengi kweli kweli.
Na ukienda vizuri deep unaweza kupata hata 100. Sababu kuna baadhi wengine walikuja kwa majaribio wakashindwa kufanya kazi. Mfano mtu kama Junior Lukosa, jamaa mmoja alikuwa yuko kama watu wakasema bana boy huyo. Jitu fulani hivi na manywele kama rasta. Kuna alifeli yule jamaa Junior Lukosa. Kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa Perfect Chikwende. Yaani Chikwende kaja pale, kina Duncan Nyoni pale.
Chikwende, Na Chikwende alikuja akiwa ipo vizuri kabisa.
Aliwafunga, alikuwa FC Platinum, aliwafunga Simba, ndio akamsajili.
Aliwafunga Simba.
Chikwende akaenda pale, shughuli yake ikaishia
Kwa hiyo hapo tuweke swali, ni kwa nini wachezaji wanakuja wakiwa na performance nzuri, wanaondoka wakiwa wanawaacha, lakini wanapoondoka, wanapoenda kwenye timu nyingine wanakuwa na performance kubwa zaidi. Hapo Pasco, tuwaeleweshe watu na kwamba tunaliwekaje hili na viongozi wa Simba wajue kwenye hili kwamba wanajitathmini vipi.
Ehe. Kipindi cha Barbara Gonzalez ndo hapa narudi sasa kwenye mzizi na kuelewa hii shida iko kwa viongozi. Kipindi cha Barbara Gonzalez Simba alichukua makombe hajachukua?
Amechukua makombe.
Kipindi cha nani? Barbara Gonzalez.
Sahi.
Na sio tu kuchukua makombe. Simba ilifanya vizuri kimataifa. Simba alikuwa anaenda.
Sahi.
Wewe Papa Ousmane Sakho uliona balaa lake hadi anakuwa mchezaji mwenye alichukua tuzo ya goli bora.
Sahi.
Unaona?
Sahi.
Kipindi chake Barbara Gonzalez wachezaji walikuwa hata kama watashuka viwango watafeli. Sababu alifeli mmoja nafikiri ilikuwa ni Perfect Chikwende.
Chikwende, of course.
Lakini kipindi kile Barbara alikuwepo kama CEO, mtendaji mkuu, alafu mwenyekiti wa kipindi kile wa bodi alikuwa Salum Abdalla Muhene.
Sahi.
Try Again alikuja kuingia pia, walikuwa wote. Lakini ulianza kuona namna ambavyo baadhi ya wachezaji wanaingia pale mara sawa dogo, ndo commission zikaanzia pale kwamba watu wanatafuta njia nao pia wapate kupitia wachezaji ambao wanawasajili.
Sahi.
Sawa dogo msimu mzima hajacheza kule alikotoka, ameenda ndani ya Simba pale na hajafanya chochote, akaondoka, mkataba ukavunjwa, ameshakula hela.
Sahi.
Amelipiwa signing fee, amelipwa mshahara, amepewa bonus zake na kila kitu.
Sahi.
Kwa kipindi cha Barbara Gonzalez alikuwa amenyooka hivi. Kwanza upeleke bajeti yako ambaye ni hewa.
Ileweki.
Na unapomwambia kwamba namtaka mchezaji fulani kwenye meza ya CEO, yeye anaanza kumchakata. Na good luck ni kwamba Barbara Gonzalez alikuwa anawajua wachezaji na yeye pia alisomea football management.
Sahihi.
Lakini kabla ya kufanya maamuzi yoyote alikuwa anawashirikisha wataalam wa masuala ya kandanda. Bana, Kuna mchezaji fulani nimeletewa kwenye meza yangu, mnamuonaje? Watu wanaanza kumchakata background yake, wanaenda kuangalia status yake, injury status, majeraha yake huwa yakoje, je, anapata nafasi kwenye timu ya taifa?
Sahihi.
Barbara ndo anaruhusu mzigo utoke, mchezaji akasajiliwe.
Akasajiliwe.
Na Barbara Gonzalez alifanya wachezaji wa Simba wakawa wanacheza kweli kweli uwanjani, wanajituma sana, ile fighting spirit kweli kweli.
Wanajituma. Angalia Simba ile.
Yanga hadi kuna wakati walikuwa wanamuundia tume Barbara Gonzalez, huyu mwanamke atakuja kutuua huyu.
Simba inashawishi uwanjani.
Unaelewa? Kwa nini? Kwa sababu alikuwa amenyooka, alikuwa hataki masiara, alikuwa hataki mzaa. Kuna kipindi Barbara Gonzalez wachezaji wakifanya masiara walikuwa wanakatwa mshahara. Unalifahamu hilo?
Sahihi.
Kuna kipindi Jonas Mkude alikuwa anachelewa kwenda kambini, Barbara Gonzalez akamsimamisha, akamlima adhabu, akampeleka kwenye kamati ya nidhamu, akamkuta kwa mzee wangu mzee Suleiman Kova.
Sahihi. Kipindi kile tunaambiwa kina Mkude wanaruka, wanatoroka, wanapewa adhabu.
Ile adhabu akakabidhiwa sasa mzee wangu mzee Suleiman Kova, ndo akawa anadili na Jonas Gerard Mkude.
Sahihi.
Mkude akatulia, akarudi, akawa anafanya kazi yake. Alipunguza wafanyakazi ambao wanafanya kazi pale, wafanya kazi hewa, alipunguza.
Sahihi.
Ndio kipindi Manara analia, analalamika kwamba sipewi nauli, naenda mkoani na nini.
Babla anakaa mlaumu sana Babla kile kipindi.
Babla unanitesa, Babla.
Sahihi.
Manara. Lakini huyo Babla wale wazee wa Simba walikuwa wanamfuata, wanamwambia bwana, sisi tunataka tutengeneze kamati ya roho mbaya, tunataka wazee tufanye kazi yetu ili Simba irudi. Akasema yani mimi kwa akili zangu timamu nimesoma.
Sahihi.
Lakini goalkeeper kidogo ndo mushkil kwa sababu ni Hussein Abel ambaye mara nyingi amekuwa hapa nafasi.
Sahihi.
Sasa hebu kufanya comparison ya kikosi cha Simba na kikosi cha Azam. Nani ambaye kwenye makaratasi alipewa nafasi ya kushinda ile mechi?
Of course ni wekundu wa Msimbazi Simba.
Wakafanyaje? Wakafungwa. Kwa nini wamefungwa? Hakuna mipango. Wachezaji wanatembea uwanjani. Yaani Simba wachezaji wao wanacheza kama vile wametoka klabu usiku. Kama wametoka klabu, yani Simba walikuwa wanacheza ile mechi dhidi ya Azam kama wana hangover. Kama wana hangover. Kama ulishawahi kutumia kilevi miaka ya nyuma huko, ipite mbali, nimeshachaga hivyo vitu. Ukiwa na hangover hauwezi hata kumtazama mtu.
Sahihi.
Ukiwa na hangover huwezi hata kutembea. Kwanza miguu imechoka, magoti.
Sahihi.
Simba ndivyo ambavyo walikuwa wanacheza. Jonathan Sowah hana shot on target. Utamlaumu, umlaumu. Kwa nini? Kwa sababu watu wanaompelekea mipira hawafanyi kazi yao.
Sahihi.
Jean Charles Ahoua hapeleki mipira kwa Jonathan Sowah. Neo Maema hapeleki mipira.
Sahihi.
Wachezaji they just juggling, wanatembea uwanjani, wanatembea uwanjani. Ukiangalia kwenye mentality zao hakuna kitu ambacho wanakipambania uwanjani.
Sahihi.
Mwisho wa siku wanapoteana, wanapoteza kabisa. Na kupoteza kwao hii imeleta taswira kwamba kuanzia eneo la uongozi kuna shida. Mimi leo hii naweza nikasema kwamba Simba Sports Club wachezaji yale wanayoyafanya ni kwa sababu ya viongozi.
Viongozi.
Kusipokuwa na umoja na kusipokuwa na meno katika eneo la utawala na kusipokuwa na maamuzi magumu, wachezaji watacheza wanavyojisikia.
Kabla tujafika kwenye uongozi, Pasco, natumai umezungumza kwa upana sana hapo, lakini mara baada ya mchezo kumalizika, Steve Barker alitoa kauli mbalimbali sana kuhusiana na kile ambacho kimetokea mchezo dhidi ya Azam.
Flop. Na hii ni mbaya sana. Ikifikia hii stage ya wachezaji kutoka huko wakiwa kwenye hiyo peak performance, wamezungumzwa sana, alafu akifika ndani ya Simba wanadorora, wanashuka ubora wao.
Sahihi.
Wachezaji wanaweza kaanza kukimbia kwenda kwenye club kwa sababu wanajua nikienda pale nitanyonywa, alafu nitapotea, nitatemwa. Wengi tu mifano ipo. Kwa hiyo amezungumza pale kumaanisha kwamba wachezaji wanapaswa kuongeza ubora wao binafsi, utimamu wa mwili, lakini pia na ile kitu inaitwa fighting spirit, upambanaji na mchezaji wa kuamua pia mechi.
Sahihi.
Sasa imagine una Jean Charles Ahoua.
Ni mchezaji ambaye anaweza akaamua mechi lakini haamui.
Haamui mechi.
Unajiuliza Jean Charles Ahoua anawaza nini kwenye ubongo wake?
Sahi.
Una mtu kama Neo Maema ambaye alikuwa Mamelodi Sundowns, yuko kwenye timu ya taifa Bafana Bafana. Michuano ya CHAN alicheza na alikuwa captain, tulimuona. Lakini ana uwezo wa kuamua mechi lakini haamui mechi. Jiulize kichwani kwake anawaza nini?
Sahi.
Una Elie Mpanzu Kibisawala ambavyo season ya kwanza anatua ndani ya Simba aliingia nusu msimu pale. Alikichafua vibaya mno na watu wakamuita volcano.
Na wakawa na matarajio makubwa sana kuhusiana na Elie Mpanzu.
Matarajio makubwa yalikuja, watu wakasema msimu ujao Elie ndo tutataka tumuone. Huyu tuliomuona sio yeye. Baada hapo anavimba, anapiga tu vipuli vya hereni saizi, hakuna anachofanya uwanjani, anazurura tu na he don't care. Yaani kwamba hata asipofanya vizuri hajali.
Sahihi.
Unajiuliza maswali, kipi ambacho kimemwingia yeye Elie Mpanzu Kibisawala? Mbona alivyoingia, alivyotoka kwenye majaribio KRC Genk, alikuja akakaa pale Simba, Mo Simba Arena anafanya tu mazoezi.
Sahihi.
Alichelewa kuingia kwenye timu. Baadaye anapata usajili, tukaona alivyokichafua hadi kwenye michuano ya kimataifa kombe la shirikisho Afrika.
Sahihi.
Na ndo akawa watu wanamchukulia ndo mchezaji mkubwa kuliko hata Jean Charles Ahoua.
Na akapewa heshima, Sahihi.
Heshima. Lakini ona anachelewa kurudi kambini. Akisafiri huko mpaka Simba waanze kumuitaita, mpaka waanze kutumatuma tiketi, yani kubembeleza bembeleza na nini.
Sahihi.
Mwisho wa siku wachezaji wanacheza kawaida. Jonathan Sowah ni juzi tu hapa msimu jana amekuwa Singida Black Stars, mechi 14 goli 13 mamba amefunga.
Sahihi. Goli 13, sahihi.
Kawapiga Simba goli 2 kwenye mechi ya CRDB kama unakumbuka nusu finali. Ameenda Simba ana goli 3 kwenye ligi na wala nafasi ya kucheza kwenye first 11 hapati.
Sahihi.
Alafu una mtu ni sawa tu, mashabiki wanasema ni sawa tu arudi Chama.
Umelizika.
Yaani watu wanaanza kusema tunamtaka Chama kwenye nafasi ya Jean Charles Ahoua. Kwa nini? Mchezaji asharidhika, ushapoteza ile credibility waliokuwa nayo mwanzo.
Sahihi.
Sasa unajiuliza hii inatokana na nini? Ndio maswali yanakoanzia. Kwa sababu kocha yeye amesema wachezaji wao wanahitaji kuimarisha viwango vyao, wanahitaji wachezaji wengine watano. Yaani kocha Steven Barker amefika ndani ya Simba tayari anataka list ya wachezaji watano kwa sasa. Pale pale mbele ameona hakuna mchezaji ambaye anaweza akamaliza mechi. Hakuna mchezaji anaweza kuamua mechi muda huu kwamba sasa hii inatakiwa niamue mimi niweke mechi mabegani.
Niweke mabegani. Sahihi, hakuna iko kitu.
Mfano pale Yanga. Pacome atakamatwa na wachezaji hawa watatu.
Watatu.
Lakini atakuja atapiga kila pass moja tu inaenda kuamua.
Ndio kama ile pasi ya jana,
Tuliona jana, si ndio? Pacome amekamatwa. Lanso alivyoingia akaenda kum outshine Pacome.
Sahihi.
Kila Pacome akija Lanso anaingia uvunguni, anapiga miguu. Pacome akaona Lanso atanivunja huyu. Mimi mwenyewe eji yangu tena nchecheme nchecheme umri unaondoka huko.
Sahihi.
Akamkwepa Lanso akaingia katikati. Akavunja mistari mitatu akapiga bonge moja penetration pass inamkuta nani? Maxi Mpia Nzengeli kwenye eneo la kwake peke yake.
Maxi Nzengeli. Sahihi.
Anapiga bonge moja la goli.
Sahihi.
Hiyo ndo maana halisi ya X factor, mchezaji ambaye anaweza akaamua mechi katika mazingira magumu. Alifunga hata mechi iliyopita ile goli alilolifunga unakumbuka dhidi ya TRA Pacome Zouzoua.
Sahihi.
Ilikuwa ni pasi ya Maxi Mpia Nzengeli.
Maxi Mpia
Na alifunga bao kwenye mazingira magumu. Sasa pale Simba hawapo wachezaji wa hivyo ambao mimi sasa hivi timu imekamatwa. Nafanyaje ili kuweza kuibeba hii mechi mgongoni, kuiamua hii mechi? Ndio utamuona Jonathan Sowah akishazidiwa, akishakamatwa sana anaenda anampiga mtu konga.
Sahihi.
Unaona Elie Mpanzu Kibisawala akishakamatwa, akishapigwa sana viatu, mwisho wa siku anatembea tu uwanjani.
Sahihi.
Hana maamuzi mengine ya kufanya. Anakimbia sana uwanjani, anaonao sana mpira mguuni, hana maamuzi ya mwisho. Jean Charles Ahoua anapoteza sana mipira. Neo Maema ndo kwanza anazurura uwanjani. Kwa hiyo unajiuliza maswali, hawa wachezaji inakuwaje? Treatment yao ikoje kwenye eneo la mazoezi? Treatment yao ikoje katika eneo
Of course.
la dressing room? Treatment ikoje katika eneo la uongozi kule juu?
Sahihi.
Ukimwacha Morris Abraham kwa sasa, nani ambaye anaweza akakupa utawala katika dimba lile pale la juu?
La juu, sahihi.
Kwa upande wa Simba huoni, kwa sababu Morris Abraham anaweza akaichukua timu kutoka chini akapanda nayo na
Kwa Nakuelewa kwa upana sana.
Hata kule pre-season Jean Charles Ahoua ndo alikuwa wanasifiwa, anapiga sana mashuti na nini, hata alivyokuwa kule Ivory Coast.
Of course.
Ligi ya kule alikuwa anapiga sana mashuti ya mbali na anafunga. Ameenda pale Simba msimu jana alikuwa anajaribu kwa mbali pia mashuti alikuwa anapiga anafunga. Lakini twende kwenye penalty ndio yeye alikuwa anafanya, mafriki ndio alikuwa anafunga. Msimu huu Jean Charles Ahoua ashaanza kuwa father naye ashaanza kupiga vipuli. Sasa mimi hii siipeleki kwa wachezaji. Ili unielewe vizuri unahitaji kuwa na D walau tatu, sio mbili.
Sahi. Sio mbili tena.
Hii mimi naipeleka kwa viongozi.
Viongozi.
Naipeleka
Kwa viongozi. Viongozi unawaambia nini?
Nivae.
Miwani.
Nivae kaka. Make sasa ni muda mzito, nivae.
Wamekuchafua.
Viongozi wa Simba hawana uchungu na ile club.
Viongozi?
Viongozi wa Simba 90% waliopo pale hawana uchungu na ile club.
Kwa nini Pasco?
Kwa nini wachezaji wakifika Simba wanashuka viwango vyao na wanapotea?
Je, wanaachia wachezaji wana starehe sana?
Wachezaji wanaachiwa uhuru, wachezaji hawapati adhabu. Mimi nitakupa reference ya kutosha. Na leo kama kuna watu watanitukana kwenye YouTube, wanitukane. I don't care. Nitakupa reference ya kutosha. Brother, ni mwaka 2026.
Sahi.
Nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi.
Nyeusi, sahi.
Nimempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wangu. Sitaki kuongopea mtu, sitaki kumpaka mtu na mafuta kwa mgongo wa chupa.
Sahi.
Viongozi wa Simba ndio wanaofelisha ile klabu mpaka sasa. Ameingia pale Aubin Kramo akiwa kwenye ubora na wania tuzo ya mchezaji bora Afrika. Michuano ya CAF.
Sahi.
Amefika Simba akaenda kuishia kwenye mazoezi kule Mo Simba Arena. Kila akicheza mara kutana na African Lion, kila akicheza mara kutana na Transcape. Anagonga huko huko anaumia huko huko tu mazoezini. Yaani kwenye ligi hajacheza.
Mna mechi hata moja ambayo watu walimuona Aubin Kramo.
Moja. Huko huko tu anagongwa anaumia mpaka akaondoka.
Sahi.
Ameenda kule Libya anawasha, anacheza. Huyo ni Aubin Kramo.
Kramo.
Alikuja jamaa moja, alikuwa baadaye akaitwa Shamshama. Jamaa Nelson Oko yule kutokea Rivers United.
Of course,
Alikuwa captain. Nelson Oko wakati anaagwa pale Rivers United, mashabiki walifurika wakawa wanalia.
Wanalia, sahi.
Watu wanalia, viongozi wanaumia kwamba Oko ametukimbia.
Sahi.
Oko ameenda Simba pale akaanza akapewa hadi jina anaitwa Shamshama. Tena alikuwa anamuita ni Mzaramo wa Simba, Shamshama, kwa sababu ni mfupi. Alafu uwanjani akiingia hana maajabu.
Sahi.
Kuna jamaa mmoja alikuwa anacheza pale Coastal Union, ni kiungo. Alikuwa anaitwa nani? Watu watanikumbusha.
Of course jina lake na nimeshamjua jina lake, tutalikumbuka, tutamtaja
baadaye, tutalikumbusha. Producer na wewe inabidi unikumbushe bana.
Sahi.
Alikuwa anakiwasha sana pale Coastal Union. Ameenda Simba akafulia akapelekwa kwa mkopo EF.
EF.
Mtanikumbusha jamani, na huyo pia ni Nigeria huyo.
Ni Nigeria of course.
Anatoka hapo wakaingia watu pale. Vikaingia vitu pale. Wakaja baadaye wakaingia juzi tu hapa tumeona juzi tu hapa ameingia mtaalamu mmoja katika eneo la ushambuliaji, ameenda kuchukuliwa Usma USM Alger, mtaalamu mmoja tu Lionel Christian Ateba Mbida.
Leonel Ateba. Sahi.
Mbida alipofika alikuwa anakiwasha kweli kweli, anapiga kweli kweli mashuti nje ya 18, anaingia kwenye box anawavuruga kweli kweli mabeki. Na alikuwa akikaa pale juu, Mbida alikuwa anaweza kuwagadi mabeki hata wawili watatu wasisumbue.
Sahi.
Mbida zimepita mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano kwenye ubora wake, ya tano, ya sita, ya saba. Baada ya hapo Mbida yuko kule Warabuni, anafunga magoli ni kinyama.
Sahi.
Juzi tu hapa kafunga goli zake mbili safi kabisa. Kwenye ushindi wa goli 5 kawasha goli zake mbili.
Sahi.
Yaani msimu ulioisha ambao Simba waliachana naye.
Tayari hapa mmoja ameandika comment anasema ni Victor Pan.
Asante Victor Pan. Ni Victor Pan eh? Yes, Victor Pan, yes, sure.
Victor Pan. Yes.
Huyu jamaa yuko vizuri. Victor, watu wa kumbukumbu, Victor Pan huyo.
Sahi.
Haya, Victor Pan alikuwa mzuri sana Costa. Ameenda Simba akadorora.
Sahi.
Sasa nilikuwa namzungumzia Leonel Ateba Mbida. Mbida akatoka hapo sasa hivi yuko zake kule Tashola kule. Anafanya
Koni ambayo inaendelea kule dhidi ya Cameroon.
Na hata jana akacheza dhidi ya Morocco. Jana ikabidi awekwe namba 2.
Kwa Pasco, tuwahesabie wachezaji, tuweke listi nzuri tena tusije tukangatangata maneno hapa. Tumeanza na
Nelson Okwa. Alikuwa vizuri sana. Kwa tulianza na Aubin Kramo.
Aubin Kramo, sahihi.
Alikuwa vizuri sana. Akaumia mazoezini.
Sahihi.
Akaenda kwenye papatu papatu kwenye kombe la Muungano kule naye akashindwa kufanya vizuri. Akaja hapo Victor Akpan.
Wa pili huyo.
Akaja Nelson Okwa.
Watatu.
Achana na wale kina, mimi sitaki kuwazungumzia hao kina Funga Funga Fred Kublan sijui kina Jobe, achana wale wa kawaida.
Au tuachane nao. Tunajua wale ambao wamekuja na uwezo mkubwa na wamefeli. Ni kwa nini?
Yes, wale waliokuja na kafeli.
Watatu huyo.
Nelson Okwa nishamtaja, eh?
Wanne tumemzungumzia Mdiba.
Haya.
Leonel.
Leonel Mbida Ateba.
Sahihi.
Unaona huyo pia alikuwa vizuri sana.
Sahihi.
Lakini akafeli ndani ya Simba akaondoka zake. Debora Fernandes Mavambo. Mimi mpaka leo nakumbuka na naumia.
Watano huyo.
Debora Fernandes Mavambo. Mechi yao dhidi ya Simba alicheza mechi yao ya, nakumbuka ilikuwa ni mechi ya Simba Day na timu moja kutoka Rwanda.
Sahihi.
Wale kwetu APR kama sikosei, APR wale tutalikumbusha hapo chini.
Sahihi.
Jamaa alipiga mti shuti la mbali sana akafunga lile goli.
Sahihi.
Debora Fernandes Mavambo. Hadi watu wa Yanga wakawa wanamtaka, anasema huyu tukimpata. Jamaa alikuwa analainisha pale, anapiga sana pale katikati chini pale, anacheza namba 6 namba 8 zote anachafua sana.
Na taarifa zake tunazipata kwamba anakiwasha huko.
Anafanya balaa kweli kweli huko sasa hivi. Debora Fernandes Mavambo.
Watano huyo.
Yaani Debora ndio kuachwa Simba. Akadorora, akaondoka.
Sahihi.
Valente Nouma. Unajua kabisa Zimbwe anaondoka, alafu unakubali tu Valente Nouma aondoke.
Aondoke, sahihi.
Wangembakisha Valentino Nouma leo, pengine eneo la kushoto pale Mligo na Valente wangesaidia, wangepiga mzigo pale.
Sahihi.
Akaondoka pale. Njoo pale sasa katika eneo la ushambuliaji ndio unapata Leonel Ateba Mbida. Waliondoka wengi sana. Kwa hiyo mifano hiyo inasema nini? Kwamba viongozi thabiti huwezi ukakubali kila mwaka ukasajili wachezaji. Simba sasa hivi list ya wachezaji ambao wamefika na wakaondoka msimu mmoja, ukipiga hesabu tangu wameanza kukosa mataji ya ligi kuu na kukosa mafanikio ya ndani, list inakaribia wachezaji 80.
Ni wengi kweli kweli.
Na ukienda vizuri deep unaweza kupata hata 100. Kuna baadhi wengine walikuja kwa majaribio wakashindwa kufanya kazi. Mfano mtu kama Junior Lukosa, jamaa mmoja alikuwa yuko kama watu wakasema bana boy huyo. Kitu fulani hivi na manywele kama rasta. Kuna alifeli yule jamaa Junior Lukosa. Kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa Perfect Chikwende. Yaani Chikwende kaja pale, kina Duncan Nyoni pale.
Na Chikwende alikuja akiwa ipo vizuri kabisa.
Aliwafunga, alikuwa FC Platinum, aliwafunga Simba, ndio akamsajili.
Aliwafunga Simba.
Chikwende. Akaenda pale,
Kwa hiyo hapo tuweke swali, ni kwa nini wachezaji wanakuja wakiwa na performance nzuri, wanaondoka wakiwa wanawaacha, lakini wanapoondoka, wanapoenda kwenye timu nyingine wanakuwa na performance kubwa zaidi? Hapo Pasco, tuwaeleweshe watu na kwamba tunaliwekaje hili, na viongozi wa Simba wajue kwenye hili kwamba wanajitathmini vipi.
Ehe. Kipindi cha Barbara Gonzalez ndo hapa narudi sasa kwenye mzizi na kuelewa hii shida iko nini kwa viongozi. Kipindi cha Barbara Gonzalez Simba alichukua makombe hajachukua?
Amechukua makombe.
Kipindi cha nani? Barbara Gonzalez.
Sahi.
Na sio tu kuchukua makombe. Simba ilifanya vizuri kimataifa. Simba alikuwa anaenda.
Sahi.
Wewe Papa Ousmane Sakho uliona balaa lake, hadi anakuwa mchezaji mwenye alichukua tuzo ya goli bora. Unaona eh?
Sahi.
Kipindi chake Barbara Gonzalez wachezaji walikuwa hata kama watashuka viwango watafeli. Sababu alifeli mmoja nafikiri ilikuwa ni Perfect Chikwende.
Chikwende of course.
Lakini kipindi kile Barbara alikuwepo kama CEO, mtendaji mkuu, alafu mwenyekiti wa kipindi kile wa bodi alikuwa Salum Abdalla Muhene. Try Again alikuja kuingia pia, walikuwa wote. Lakini ulianza kuona namna ambavyo baadhi ya wachezaji wanaingia pale mara sawa dogo, ndo commission zikaanzia pale kwamba watu wanatafuta njia nao pia wapate kupitia wachezaji ambao wanawasajili.
Sahi.
Sawa dogo msimu mzima hajacheza kule alikotoka, ameenda ndani ya Simba pale na hajafanya chochote, akaondoka, mkataba ukavunjwa, ameshakula hela.
Sahi.
Amelipiwa signing fee, amelipwa mshahara, amepewa bonus zake na kila kitu.
Sahi.
Kwa kipindi cha Barbara Gonzalez alikuwa amenyooka hivi. Kwanza upeleke bajeti yako ambaye ni hewa.
Ileweki.
Na unapomwambia kwamba namtaka mchezaji fulani kwenye meza ya CEO, yeye anaanza kumchakata. Na good luck ni kwamba Barbara Gonzalez alikuwa anawajua wachezaji na yeye pia alisomea football management.
Sahihi.
Lakini kabla ya kufanya maamuzi yoyote alikuwa anawashirikisha wataalam wa masuala ya kandanda. Bana, Kuna mchezaji fulani nimeletewa kwenye meza yangu, mnamuonaje? Watu wanaanza kumchakata background yake, wanaenda kuangalia status yake, injury status, majeraha yake huwa yakoje, je, anapata nafasi kwenye timu ya taifa?
Sahihi.
Barbara ndo anaruhusu mzigo utoke, mchezaji akasajiliwe.
Akasajiliwe.
Na Barbara Gonzalez alifanya wachezaji wa Simba wakawa wanacheza kwelikweli uwanjani, wanajituma sana, ile fighting spirit kwelikweli.
Wanajituma. Angalia Simba ile.
Yanga hadi kuna wakati walikuwa wanamuundia tume Barbara Gonzalez, huyu mwanamke atakuja kutuua huyu.
Simba inashawishi uwanjani.
Unaelewa? Kwa nini? Kwa sababu alikuwa amenyooka, alikuwa hataki masiara, alikuwa hataki mzaa. Kuna kipindi Barbara Gonzalez wachezaji wakifanya masiara walikuwa wanakatwa mshahara. Unalifahamu hilo?
Sahihi.
Kuna kipindi Jonas Mkude alikuwa anachelewa kwenda kambini, Barbara Gonzalez akamsimamisha, akamlima adhabu, akampeleka kwenye kamati ya nidhamu, akamkuta kwa mzee wangu mzee Suleiman Kova.
Sahihi. Kipindi kile tunaambiwa kina Mkude wanaruka, wanatoroka, wanapewa adhabu.
Ile adhabu akakabidhiwa sasa mzee wangu mzee Suleiman Kova ndo akawa anadili na Jonas Gerard Mkude.
Sahihi.
Mkude akatulia, akarudi, akawa anafanya kazi yake. Alipunguza wafanyakazi ambao wanafanya kazi pale, wafanya kazi hewa, alipunguza.
Sahihi.
Ndio kipindi Manara analia, analalamika kwamba sipewi nauli, naenda mkoani na nini.
Babla anakaa mlaumu sana Babla kile kipindi.
Babla, Babla unanitesa, Babla.
Sahihi.
Manara. Lakini huyo Babla wale wazee wa Simba walikuwa wanamfuata, wanamwambia wana, sisi tunataka tutengeneze kamati ya roho mbaya, tunataka wazee tufanye kazi yetu ili Simba irudi. Akasema, yani mimi kwa akili zangu timamu nimesoma.